Tutulie tukisema.
Asante sana wapenzi watazamaji wa Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu awabariki. Happy Jamhuri Day. Asante Mama Ann Nziza kutoka upande wa Marekani kwa datas pamoja na kahawa ambayo iliweza kutusukumia. Ladies and gentlemen, pole kwa kuchelewa kuwaletea matukio. Kuna shughuli ambayo imeweza kunikaba kidogo, kuna kitu ambacho kinahitaji attention kidogo, tutakuwa tunavumiliana. Hicho kitu lazima niwepo, tafadhali mtaniwia radhi, tutakuwa tunafahamishana kidogo kidogo. Ni kitu ambacho ni urgent. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo unasikia kitu ambacho ni urgent ni kitu cha familia, tafadhali. So hii leo siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya Jamhuri Day, kusherehekea siku ambayo tuliweza kupata uhuru hapa nchini. Mkutano wa Jamhuri Day uliweza kufanyika upande wa Uhuru Gardens Nairobi, na kila kaunti lazima wangefanya mkutano wa kusherehekea Jamhuri Day. Na kwa kile ama kwa hizo kaunti ambazo zilikuwa zinaandaa Jamhuri Day, lazima hotuba ya rais ingesomwa. Iwe ni Nairobi, Nairobi rais ndiye aliweza kusoma. Mombasa County Commissioner ama governor aweze kusoma. Kisii ni hivyo hivyo. Kericho ni vile vile. Kikuyu upande wa Kiambu ni vile vile. Sasa ripoti ambazo zinanifikia wapenzi watazamaji ni kwamba wananchi wa Nyandarua County eneo la Mlima Kenya waliweza kudisrupt, walikataa kusikiliza hotuba ya rais, wakaamua kumzingira County Commissioner na kumwambia kwamba hawache kusoma hotuba ya William Ruto. Nothing is going to stop President Ruto from being a one-term president. Nothing at all. Hakuna kitu ambacho kitaenda kusimamisha, inaonekana kwamba safari ya Rais Ruto kuenda nyumbani. Yes. Penye imeweza kufika, Rais Ruto ataenda nyumbani. Juzi niliona Rais Ruto wakisalimiana na Uhuru Kenyatta, nikadhani kwamba watafanya nini. Juzi niliona wakisalimiana na Uhuru Kenyatta nikadhani kwamba eneo la Mlima Kenya litatulia, liingie ndani ya serikali. Kumbe ni ilikuwa tu salamu za bure. Kumbe ni ukweli yale ambayo Gachagua aliweza kusema kwamba ile ilikuwa tu ni salamu ya kawaida. It does not even affect anything. Because tunaambiwa kwamba Nyandarua residents waliweza kukataa hotuba ya Rais William Ruto isisomwe katika siku ya Jamhuri ambayo ni ya 61 tangia tulipoweza kujipatia uhuru. Tukio hili liliweza kutendeka katika uwanja wa Engineer Stadium. Engineer Stadium, Nyandarua County, kipindi ambapo County Commissioner Mohamed Bare aliweza kuingia kwenye jukwaa kusoma hotuba yake Rais Ruto. Wananchi ambao walikuwa wametulia, shughuli ya Mashujaa Day ilikuwa inaendelea vizuri, waliposikia kwamba ni hotuba ya Rais Ruto inasomwa, waliamuka wakapiga makelele, wengine wakiimba Ruto must go, wakirusha mikono juu ya hewa, wakikataa kwamba hawataki kusikia maneno yake William Ruto. Juhudi za County Commissioner Bwana Bare kuendelea kusoma ile hotuba yake Rais William Ruto hazikuweza kufua dafu, kwa sababu wananchi hao waliweza kuongeza kelele zao. Wale wananchi ambao walikuwa wanampigia kelele walipoona kwamba Bare hataki kuacha kusoma ile hotuba, waliamua kumzingira. Waliamua kumzingira na kwenda mpaka penye alikuwa anasomea ile hotuba. Na nielewe wapenzi watazamaji, na hii ndio situation.
Tutulie, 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 tukisema nawaomba tutulie, tusikize hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa taifa. Gavana wetu Moses Kiarie, Deputy Governor, tutulie, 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 tukisema nawaomba tutulie, tusikize hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa taifa. Gavana wetu Moses Kiarie, Deputy Governor
Ripoti zinaniambia kwamba huyu county commissioner hakuweza kuacha kusoma ile speech ama ile hotuba ya rais licha kwamba wananchi walikuwa wanampigia kelele. Aliendelea kusoma baada ya maafisa wa polisi ambao walikuwa pale kumzingira, kumpea ulinzi. Lakini kipindi ambapo wananchi waliweza kuona kwamba anaendelea kusoma ile hotuba, waliamua kuondoka kwa uwanja, wakaenda wakamwacha akijisomea hiyo hotuba peke yake, huku wakiwa wanaimba Ruto must go. Hii si mara ya kwanza tukio kama ile kutendeka upande wa Mlima Kenya. Mnamo Oktoba tarehe 20, kipindi cha Mashujaa Day, wananchi waliweza kukatisha hotuba ya Rais Ruto upande wa Juja isije ikasomwa, huku wakiwa wanaimba Ruto must go. Juzi Kipchumba Murkomen alipigwa kelele upande wa Eldoret katika event ambayo ilikuwa inaitwa Korom Festival. Juzi vile vile tuliweza kuona Moses Kuria akizuiliwa na kufukuzwa kutoka kwenye mazishi upande wa Murang'a, ishara kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda kuzuia William Ruto asiende nyumbani. Wananchi wameweza kuamua kwamba adui wa Kenya ni Rais Ruto na lazima waweze kufanya jambo. Najua kulingana na mimi, kulingana na jinsi ambavyo nimeona wabunge wa Kenya Kwanza, akina Kimani Ichung'wah, akina Betty Maina, akina Eric Wamumbi na wabunge wengine wakisema kwamba sasa Mlima Kenya imerudi kwa serikali baada ya Uhuru Kenyatta kuingia ndani ya serikali, kumbe ilikuwa tu ni porojo. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba sasa eneo la Mlima Kenya limerudi kwa serikali. Kumbe Mlima Kenya wakiamua wameamua. Kumbe Mlima Kenya hawabebewa akili, wao wamekwisha amua. But ladies and gentlemen, why do you think the Nyandarua people decided to cut short and heckle President Ruto's speech during the Jamhuri Day celebrations? The speech was being read by the county commissioner Bwana Bare. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba Uhuru Kenyatta sasa kipindi ambapo ameingia kwa serikali, sasa William Ruto atapendwa. Kumbe wapi? Kumbe wapi? Kumbe Uhuru Kenyatta aliingia yeye peke yake. So Bwana Kasongo, kama we ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, Uendelee kushare content hizi, tusonge mbele kwa utaratibu. Reason number one ambayo iliweza kufanya wanamlima Kenya Nyandarua County kukatisha hotuba yake Rais Ruto. Wananchi hao wanasema kwamba wamekasirishwa na jinsi ambavyo serikali iliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wananchi hawa wanasema hivi, there is no one who is going to take over Rigathi Gachagua's space. Wananchi hao wanasema walimuondoa Gachagua kwa uongozi, but kwa ground sauti inasema kwamba Gachagua. Na nielewa wapenzi watazamaji, let me tell you, William Ruto asipochunga anaendelea kumfanya Rigathi Gachagua apendwe eneo la Mlima Kenya. Na endapo Gachagua atashika kiti cha ukingpin wa Mlima Kenya, atashika kile kiti vizuri, hakuna mtu ambaye ataenda kupingana na Gachagua. Because let me tell you, Raila Odinga ni kingpin wa Luo Nyanza. Akiwaambia wafuata hapa, wanafuata. Akiwaambia tuende hivi, wanaenda. Endapo hii jinsi ambavyo wanajaribu kutumia kila mbinu kumnyamazisha Gachagua itaendelea kumfanya Gachagua akae famous na Gachagua ashike kile kiti cha ukingpin hivi, serikali itaona shida. So kwa sababu ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, kile kitu kiliweza kuwakasirisha Mlima Kenya. Wakisikia tu jina la William Ruto likitajwa hivi wanakasirika. Yeyote yule ambaye ana associate na Rais Ruto hapaswi kupewa nafasi. That is reason number one. Reason number two, unfulfilled campaign promises. Vijana wengi waliambiwa kwamba watapewa kazi, wengine hawana. Alafu kuja kuwasomea hotuba ya rais, do you think watakusikiliza? Vijana wengi waliambiwa kwamba wazazi wao watapunguziwa ushuru. Huo ushuru bado. Vijana wengi ni wanabodaboda, waliambiwa kwamba barabara zitaundwa. Hizo barabara mvua ikinyesha kama sasa hivi hazipitiki, ni matope. Alafu nataka wakusikiliza hotuba yako. Bad economy, maisha yamesambaratika. Bad economy. And by the way, leo nilikuwa kinyozi fulani kabla kuenda shughuli ambazo zilikuwa zimenibana. By the way, kuna shughuli za familia ambazo zinanishika kidogo. Sasa kipindi ambapo nilikuwa napita pita tu kwa marafiki zangu hivi kwa town ninyolewe, wakaniambia Mr. Eagle Ezra, let me tell you like this. Wakaniambia tunataka tukuchukue tuingie kwa town, utuambie ni kitu gani umeobserve. Nikanyolewa nikamaliza, tukaenda kwa town. Kaniambia wewe si ni mtangazaji, na mtangazaji anafaa kukuwa na jicho la tatu. Kaniambia hebu angalia town yote, tulikuwa kwa gorofa. Kaniuliza umeobserve nini? Nikawaambia leo ni siku ya holiday na sasa hivi ilikuwa ni mwendo wa saa 6, Rais Ruto alikuwa anasoma hotuba yake. Wakaniuliza hivi, unaona wananchi wanafanya nini? Nikawaeleza kila mwananchi yuko kwenye shughuli zake. Wengine wanaendelea kubeba mizigo, wengine wako kwa kinyozi, wengine wanauza bidhaa masahani hapa na pale. Yaani kila mtu alikuwa na haja ya kufanya shughuli zake. Kwenye zile shughuli ambazo walikuwa wanafanya, hakuna mwenye ameweza kufungulia hata redio aweze kusikiliza hotuba ya rais. Kwa sababu gani? Hawana haja. Wamemgundua kitu ambacho anaongea ni ukora. Hakuna kitu ambacho anazungumza cha ukweli. So wakaniambia kwamba holiday tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani, sikukuu yani inakuanga tu kama kawaida. Wananchi hawataweza kusikiliza chochote kutoka kwake.
Number 3 ambayo iliweza kufanya wananchi wa Nyandarua kukataa hotuba ya Rais Ruto, it is because of the arrogance ambayo iko ndani ya serikali. Serikali unaiambia hapa mmeweza kukosea jamani, mrekebishe. Viongozi wanachukua vipasa sauti, wanatukana wananchi vibaya sana. Wengine wanatutishia kama akina Hassan Ali Joho, Junet Mohamed. Alafu unataka wananchi waweze kukusikiliza. Juzi nilisikia Rais Ruto akitutusi sisi wale ambao tunapingana ng'ombe wasichanjwe, kama sisi ni wajinga. We are stupid. Unajua hii mbinu ambao wameleta sijui wadunge ng'ombe sindano. Those are the genes za Bill Gates ambazo wameleta hapa nchini. Na zile genes si nzuri. Zile genes za 66 si nzuri. Sasa tukipingana nazo tunaitwa stupid. Sasa arrogance ambayo iko kwa hii serikali itafanya mwananchi kweli asikilize hotuba ya rais? Number 3, unemployment. Nilikueleza watu wengi waliambiwa kwamba watapewa ajira. Ajira hizo zimepatikana. Sasa hivi ukienda hapa nje utapata graduates ni wengi sana. Kesho siku ya Ijumaa tarehe 13 hapa hapa Nairobi, Nairobi University wanafunzi watagraduate. Over 4,000 they are going to graduate. Lakini hakuna kazi. Number 5, kitu ambacho kiliweza kufanya wakaheckle mkutano wa Rais Ruto, it is because of harsh policies. Serikali hii wakiamuka ushuru. Serikali hii wakiamuka ushuru. Tukiamuka ushuru, tukiamuka ushuru. Sasa mpaka unashangaa, ha? Ni nini ambacho kinaendelea hapa? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana. Tafadhali kumbuka kusubscribe.